Naitwa Gora Abdalla, ni mkurugenzi wa tafiti, machapisho na ushauri wa kitaalamu kutoka Taasisi ya Uhasibu Tanzania TIA. Moja ya majukumu ambayo tumekuwa nayo kama taasisi ni kutoa elimu, ushauri wa kitaalamu na kufanya tafiti. Kwa hiyo katika kuyatekeleza haya majukumu, TIA imekuwa vile vile ikiandaa kongamano la kimataifa la kila mwaka ambalo dhumuni lake kuu ni kuwakutanisha wanataaluma kutoka sehemu tofauti tofauti duniani ili kuweza kuwasilisha machapisho yao au tafiti zao na baadaye kuweza kujadiliwa na mwisho wa siku tafiti hizo kuweza kutumika katika maendeleo ya nchi yetu. TIA mwaka huu inategemea kuandaa kongamano la kimataifa la tatu ambalo kongamano hilo litakuwa na ajenda kuu ya usimamizi wa biashara na maendeleo ya uchumi kwa Tanzania. Kwa hiyo tunakuwa na agenda ndogo ndogo nyingi, zipo kwa mwaka huu ziko agenda karibu 13 ambazo agenda zote hizi lengo lake kuu ni kuwafanya wanataaluma kutoka sehemu tofauti tofauti kuweza kuleta hizo tafiti zao na baadaye kuweza kujadiliwa kwa kina na mwisho wa siku kutupatia ripoti ambayo ripoti ile sasa ndio inayotumika kuona kwamba waliona nini kwenye tafiti zao. Eneo hili la kongamano la kimataifa ni eneo muhimu sana kwenye vyuo vya elimu kwa sababu kama nilivyosema linakutanisha wanataaluma kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. TIA katika kipindi cha miaka miwili iliyopita tumekuwa na wanataaluma kutoka Russia, kutoka Ghana, kutoka Burundi, kutoka Kenya, kutoka Marekani, kutoka Tanzania na nchi nyingine ambazo zinazunguka Tanzania. Na wote hao wamekuwa wakiwasilisha tafiti zao ambazo nyingi zinalenga katika maendeleo ya kibiashara, usimamizi wa kibiashara na uwekezaji katika maeneo yao tofauti tofauti. Kwa hiyo yanatusaidia sisi kama TIA kugundua kwamba Watanzania pengine tuko nyuma kwenye eneo gani, kwenye upande wa vijana wetu ambao wanamaliza vile vile na Watanzania kwa ujumla, ili tuzitumie sasa katika kutoa ushauri wa kitaalamu. Wakati tunapokuwa tunaandaa hayo mafunzo, tunatumia sasa maeneo ambayo wenzetu wamepiga hatua na sisi ambapo tuko nyuma, ili kuwaelezea kwamba kuna mapungufu eneo gani, na mwisho wa siku kuweza kuwasaidia wananchi wetu sasa kupiga hatua katika mambo yao ya shughuli zao za kiuchumi. Kwa hiyo hili ni kongamano muhimu sana na ni kongamano ambalo tunaamini kadri muda unavyokwenda litaleta mapinduzi makubwa kwenye maeneo ya kilimo, kwenye maeneo ya biashara na maeneo mengine. Makongamano haya ya kimataifa ambayo mara nyingi vyuo yanafanya ikiwemo TIA, kazi ya kwanza ambayo inafanyika ni kuwasilisha tafiti ambazo wanataaluma wamezifanya kutoka maeneo tofauti tofauti duniani. Kwa hiyo wanapowasilisha yale tafiti zao, zinapokuja kwenye haya makongamano na wao kuwasilisha, kikubwa ambacho huwa kinafanyika, tunaangalia wameona nini kwenye hizo tafiti zao. Na baada ya hapo, tafiti ambazo zimekuwa zina ubora ambazo zinaonekana katika kongamano zinapewa nafasi ya kuwasilishwa katika jono zetu ambazo TIA tumekuwa tukizitoa kila mwaka. Kila mwaka tunatoa jono mara mbili. Kwa hiyo tafiti zile kwanza zinaonekana dunia nzima kutumia jono zetu ambazo tumekuwa nazo, majarida haya ya kitaalamu. Kwa hiyo watu wengi wengi wanaweza wakaziona na wakazisoma kwamba kwenye kongamano la kimataifa la mwaka fulani TIA walikuja na tafiti za aina gani na ziliona nini. Lakini TIA kama TIA huwa hatuishii hapo. Kupitia tafiti hizo huwa tunaandaa ripoti fulani ambayo ni ripoti fupi ambayo inakuwa ni kama summary ya tafiti zote ambazo zimefanywa zilizowasilishwa katika kongamano. TIA huzitumia sasa tafiti hizo zilizofanyika au yale yalionekana ambayo tunaita huwa ni findings, ili kutayarisha sasa mafunzo Kupatana na maeneo tofauti tofauti, ambao sasa hapo ndio tunatoka sasa kwenye tafiti na tunaingia kwenye elimu ya muda mfupi au tunaita short courses. Kwa hiyo short courses huwa mara nyingi TIA huwa inaziandaa kutokana na tafiti ambazo matokeo ya tafiti ambayo yameonekana katika hizi haya majumuisho au international conference ambazo huwa tunazifanya. Lakini pia huwa hatuishii hapo. Huwa tumekuwa na kutoa ushauri wa kitaalamu na tumekuwa tukifanya kwenye taasisi nyingi, tunatoa ushauri wa kitaalamu. Tumekuwa tukiita wajasiriamali tofauti tofauti. TIA mara nyingi kwenye makutano haya, kwa mfano kama sherehe za nane nane, sherehe za wakulima, huwa tunakuwa na darasa maalum ambao tunafundisha wajasiriamali ni mbinu gani mpya ambazo zimeonekana katika tafiti. Kwa hiyo makongamano haya huwa yanatusaidia kupata hizo mbinu mpya, na baadaye sasa tunakwenda kutoa ushauri wa kitaalamu kwa vitu vipya ambavyo tumeviona kupitia tafiti zile ambazo zinakuwa zimefanyika. Kwa hiyo kunakuwa na muunganiko ambao unakuwa unazunguka, na baada hapo tunapata mrejesho kutoka kwenye hizo ushauri wa kitaalamu ambao tumekuwa sisi tukiufanya kama TIA. Kwa hiyo tunaanza na kongamano, tunapata tafiti. Tukishapata tafiti tunatengeneza wasilisho dogo ambayo inakuwa ni kama summary ya kitu chote vyote ambavyo vimeonekana kwenye tafiti ambazo zimefanyika. Na baada ya hapo sasa tunazichukua zile kwenda kutoa ushauri wa kitaalamu. Kwa hiyo kwa kawaida huwa hatuandai tu ushauri wa kitaalamu kwamba leo tutakwenda kufundisha hiki na hiki, bali huwa tunaandaa kufuatana na matokeo ya tafiti ambayo yamewasilishwa kwenye makongamano haya ambayo yanaandaliwa na TIA. Na ikumbuke kama nilivyosema, makongamano haya huwa ni ya kimataifa. Kwa hiyo tunakuwa na wasilishaji kutoka nchi tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaweza tukagundua pia kwamba kwa Tanzania tuko nyuma kwenye eneo gani, na hivyo tunavyokwenda kutoa mafunzo kwa wajasiriamali wetu, eneo gani ambapo tuweke mkazo ili waweze kupiga hatua kwenye maendeleo na uchumi wa nchi yetu. Hayo ndio maeneo ambayo TIA tumekuwa tunafanya. Na napenda kuchukua nafasi hii kuwakaribisha Watanzania wote kuhudhuria kwenye maonyesho yetu haya ya Sabasaba. Na mnapofika kwenye uwanja huu wa Sabasaba, TIA ipo kwenye banda la Wizara ya Fedha. Kwa hiyo tunakaribisha mwingie kwenye banda la Wizara ya Fedha. Na kama nilivyosema tangu awali kwamba tumefanya tafiti za kutosha juu ya wajasiriamali, juu ya wakulima, juu ya wafanyabiashara na maeneo mengine. Kwa hiyo utakapokuwa na changamoto za aina yoyote, sababu tumegundua kwamba moja ya changamoto ambayo wamekumbana nayo wajasiriamali kwa mfano kwenye tafiti zetu ni kuto kukua. Nyingi huwa zikianza baada ya muda mfupi zinakufa. Sasa ni kwa nini zinakufa? Tunakukaribisha kwa sababu tunayo eneo la kutoa ushauri wa kitaalamu ambao utakuwa ni bure kabisa. Kwa hiyo ni wewe kufika na changamoto zako ulizokuwa nazo kwenye eneo lako la ujasiriamali, kwenye eneo lako la kibiashara. TIA kama wakala wa serikali tuko hapa kukuhudumia. Tunakukaribisha sana Mtanzania, karibu sana kwenye banda letu la TIA.
Karibuni Tanzania Institute of Accountants TIA ambayo ina matawi 7, lakini muda sio mrefu tutafungua tawi la 8 jijini Tanga pale mjini, na tunashirikiana na taasisi mbalimbali nje na ndani ya Tanzania. Mpaka sasa hivi Tanzania Institute of Accountants inashirikiana na vyuo na mashirika mbalimbali takribani 25, ambapo vyuo ambavyo tunashirikiana navyo kutoka nchi mbalimbali, mojawapo ni vyuo ambavyo viko Russia, vyuo ambavyo viko Korea, vyuo ambavyo viko Burundi, vyuo ambavyo viko India, vyuo ambavyo viko Kenya na ndani ya Tanzania. Na kupitia vyuo hivi Tanzania Institute of Accountants watumishi wake ambao ni staff, both academician na non-academician, pamoja na wanafunzi wetu wanapata fursa mbalimbali. Mojawapo ni student exchange programs na staff exchange programs. Kwa mfano, hivi karibuni wanafunzi wetu pamoja na staff walipata nafasi ya kutembelea chuo kimoja ambacho tunashirikiana nacho kule nchini Kenya, kinaitwa Mount Kenya University, ambapo wanafunzi wetu walikaa kule kwa takriban siku 5 pamoja na watumishi wetu wakapata fursa mbalimbali kujifunza katika maeneo mbalimbali. Kama unavyofahamu sasa hivi teknolojia imekuwa, kwa hiyo ni muhimu sana wanafunzi wetu pamoja na staff kuweza kujua wenzetu wanafanya nini. Kwa hiyo tulipata fursa ya kujifunza katika maeneo mengi sana. Lakini pia juzi pia staff wetu wengine walipata nafasi ya kwenda Kenya kupata kujifunza fursa mbalimbali kwenye maeneo ya library na kuweza kujiona kwamba wanatakiwa kuboresha vitu gani. Lakini pamoja na hayo, Staff wetu walipata nafasi ya kwenda Lithuania kwa sababu pia tunashirikiana na chuo kimoja kinaitwa Vytautas Magnus University ambacho kiko chini Lithuania, ambako walipata nafasi ya kujifunza katika maeneo mbalimbali na tukaweza kupata fursa ya wanafunzi wetu watano kwenda Lithuania na kupitia scholarship na kujipata programs mbalimbali kupitia Erasmus. Na pamoja na hayo pia kuna baadhi ya staff wetu ambao walipata nafasi ya kwenda Russia. Kuna vyuo ambavyo tunashirikiana nao vile vitatu, akiwemo CEO wetu Professor Amos Paranjo ambaye ametembelea huko na akajifunza vitu mbalimbali. Kupitia hivi vyuo ambavyo tunashirikiana navyo, tumeweza moja kuandika maproposal mbalimbali ambazo zinalenga kuingiza fedha, lakini pia findings zake zitachangia katika kutatua changamoto mbalimbali ndani na nje ya nchi. Mojawapo ya proposal ambazo tumeweza kuandika ni katika eneo la bioeconomy ambalo tumeshirikiana na TARI, tumeshirikiana na TPHPA, lakini pia tumeweza kuandika proposal nyingine kwenye mambo ya sustainable financial issues kwa kushirikiana na chuo cha Russia ambao tumeweza kuisubmit huko Africa and Europe Partnership. Lakini mbali na hapo, TIA pia imeingia mashirikiano na jeshi la polisi, na kupitia jeshi la polisi tumeweza kuandika miradi mitatu. Moja ni katika eneo la Public Financial Management na eneo lingine ni Public Procurement Management, kwa sababu kuna pesa ambazo zinatolewa na Mheshimiwa Rais ambazo zinafika mpaka kwenye level ya wilaya ambako wanasimamia ma-OCD. Kwa hiyo tukaona ni vema tupate fedha ambazo zitasaidia kuwaelimisha jeshi la polisi, wale maofisa ambao wanasimamia hizo fedha waweze kujua kwamba ni kitu gani cha kufanya kuepuka kupata kasoro au auditing kweli katika maeneo mbalimbali. Kwa lakini pia sheria za manunuzi pia tukaona ni muhimu tuandikie katika ile eneo na wale wasimamizi wa hilo eneo wa jeshi la polisi waweze kujua jinsi gani ya kuweza kusimamia manunuzi bila kuleta kwere katika taasisi zao. Kwa hiyo kupitia mashirikiano haya TIA imeweza kujijengea uzoefu mwingi ambako staff wetu wamepata experience kuweza kujua mbinu za kufundisha, lakini pia kushirikiana katika kuandika machapisho mbalimbali na kuweza kuyapublish katika majarada makubwa. Kwa hiyo tumejifunza vitu vingi kupitia haya mashirikiano, na kwa mwaka huu 24/25 tunalenga pia kuongeza zaidi mashirikiano ambayo lengo kuu ni kuwafanya staff na wanafunzi waweze kwenda kisasa zaidi, kwenda digitalization, kwa sababu vyuo vya wenzetu wamepiga hatua sana. Kwa hiyo kupitia mashirikiano hayo watapata nafasi ya kuweza kujifunza vingi ambavyo vitavileta pamoja na hapa. Lakini juzi tumepata mwaliko wa kuhudhuria kikao tarehe 16 pale Dodoma kupitia USC Embassy ambako TIA imepata nafasi ya kushiriki. Lengo ni kuona jinsi ambavyo tutaweza kuwapokea wanafunzi wanaotoka Marekani kuja kusoma TIA. Kwa tumejiandaa vizuri kushiriki katika hicho kikao cha tarehe 16 mwezi huu ambapo tutaona jinsi ya kuwakaribisha wanafunzi wetu. Kwa sasa tunaandaa mazingira ambayo yataweza kuaccommodate, ambayo yataendana na hali halisi ya hao wanafunzi. Lakini apart from that, pia kupitia hilo kongamano wanafunzi wetu na staff pia watapata nafasi ya kwenda kwenye vyuo vya Marekani kwenda kujifunza na wao kuona jinsi gani wenzetu wanasoma na kufanya kazi. Kupitia kongamano hili la tatu ambalo litafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 Novemba, ambalo linalenga katika usimamizi wa biashara na uchumi, maendeleo ya uchumi, tutapata watafiti mbalimbali kutoka nchi zote ambazo tunashirikiana nao, na lengo ni kuhakikisha kwamba machapisho yote ambayo yatakuwa presented pale na zile findings ambazo zinalenga kukuza uchumi wetu utakuwa na faida kwa taasisi yetu, kama ilivyo kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anapambana kufikia uchumi ambao ni endelevu kwa faida wa Tanzania wote. Kwa kupitia machapisho haya na findings ambazo zitafanyika zitaweza kuongeza tija kwa wawekezaji mbalimbali kuja kuwekeza Tanzania na kuona kwamba Tanzania ni mahali sahihi pa biashara na uwekezaji. Asante. Karibuni TIA na karibuni kwenye International Conference ya tatu ambayo itafanyika jijini Arusha kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 9 mwezi Novemba 2024. Usipange kukosa. Karibuni.
Dhima kuu ya kongamano letu ni ugunduzi, ubunifu na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Dhima nyingine ndogo ndogo ni pamoja na elimu ya fedha na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Tuna dhima ya mifumo ya ubunifu na ugunduzi kwa wajasiriamali kwa ajili ya kuchagiza maendeleo ya uchumi. Tuna dhima nyingine ikiwemo ya mabadiliko au maendeleo ya TEHAMA na namna yanavyochagiza maendeleo kwa kasi kubwa sana. Kuna mengi sana utajifunza kutoka kwa watafiti. Tutapata tafiti ambazo ni za viwango vya kimataifa, na tunalenga kukutana na watu mbalimbali ikiwemo wafanyabiashara, wajasiriamali, watunga sera, wadau wa maendeleo mbalimbali ikiwemo na wafanyabiashara, watafiti, wawekezaji, wajasiriamali, Watunga sera na wadau mbalimbali wa maendeleo. Dhima kuu ya conference hii au kongamano ni ugunduzi, ubunifu na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Tutapata dhima nyingine ndogo ndogo chini ya hii ikiwemo elimu ya mifumo ya ubunifu na ugunduzi kwa maendeleo ya wajasiriamali. Tuna dhima nyingine ambayo ni elimu ya fedha na uwekezaji kwa maendeleo endelevu. Tuna dhima nyingine ambayo ni mabadiliko ya tehama na namna yanavyochagiza maendeleo, pamoja na dhima nyingine nyingi. Karibu sana ujifunze mengi, uwe sehemu katika maendeleo ya nchi hii.
Usikose kongamano hili muhimu kwa maendeleo ya taifa letu.
Kongamano letu litafanyika jiji la Arusha tarehe 7 mwezi wa 11 2024.
Hakika kongamano hili si la kukosa. Karibuni wote.